Penda sana. Hodi mwalimu.
Karibuni tena.
Asante mwalimu.
Karibu tena.
Habari za wakati mwalimu?
Nzuri tu mama mwenyewe.
Ah, fresh. Habari za wiki.
Nzuri sana.
Weekend imeendaje?
Kama kawaida.
Habari za sikukuu labda.
Nzuri kabisa. Karibu jamani.
Asante sana mwalimu.
Karibu.
Mwalimu, mimi bila kuchelewesha muda hapa nimeleta mwanangu akasome. Nimesikia hii shule ya kusomesha Kiingereza.
Sawa sawa.
Kwa mantiki kama hiyo nataka mtoto wangu asome Kiingereza afaulu, labda atakuja kwa mbele mtoto wetu awe rais.
Sawa sawa kabisa.
Sijajua ada kama ada shilingi ngapi?
Ah, kama kawaida kwanza Yaani hapa tunafundisha kama kawaida.
Mwalimu. Masomo yako ya kutosha kabisa.
Yaani kama huyu atajua tu kama kawaida.
Ataelewa sana.
Ataelewa sana hapo.
Sawa sawa mwalimu.
Kwa kuhusu swala la ada tunatoa 3,000 kwa mwezi.
3,000 kwa mwezi. Basi mwalimu, tufanye yeye huyu leo tumuandikishe, alafu niende, maana nilikuwa nipo mimi, mzazi wa kike alikuwa hayupo, lakini tukimwandikisha hiyo ada nitakuja nayo, aidha nitakutumia kwenye email yako.
God have mercy upon us.
Ah, sawa sawa.
Unaona mwalimu, kwa ili masomo yaendelee kama kawaida.
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Oh, jina lake anaitwa Mary.
You get it? If you don't get it, forget about it.
Hapo.
I don't want peace. I want problems always.
Rosemary Yosam.
Yosam. Sawa sawa kabisa.
Ana miaka 5.
5.
Kwa katika katendesi zako mwalimu, nakuomba umujaze, tutakuwa tunakuja kuangalia maendeleo yake.
Ah, hapa nimeshamaliza hapa.
Kwa na kada kako nitakutumia kwenye email.
Sawa sawa.
Nikutakia jioni njema.
Haya, hamna shida.
Hamna shida mwalimu.
Tupo sana.
Ah, asante sana. Mwanangu, twende. Wewe binti.
Abe.
Hebu simama kidogo binti. Habari ya jioni.
Nzuri, shikamoo.
Marahaba, ujambo? Habari za leo?
Nzuri.
Umetoka wapi?
Nimetoka chuoni.
Umetoka chuo?
Eh.
Wow. Ah, chuo wewe ukimaliza chuo unategemea kufanya kazi gani?
Nategemea upolisi.
Unategemea upolisi. Ah, hapo ni safi, umechagua jambo jema ambalo litategemewa mpaka kwa wananchi. Je, nikuulize swali binti.
Sawa.
Ukipata huo upolisi wako wewe, ndugu yako akija pale kituoni kwako au rafiki, utafanya jambo la kumtetea aidha utakula rushwa?
Nitamtetea.
Utamtetea. Wow, jambo jema. Ah, mimi binti nilikuwa natembea natafuta watu ambao wanataka kujiunga na hicho kikazi cha upolisi. Na vivyo hivyo tutatoka hapo tunakupeleka kwa direkta mkuu kwa ajili ya kuapishwa kuanzisha kazi yako rasmi. Uko tayari binti?
Eh, niko tayari.
Uko tayari? Sawa, jambo jema. Kwa hiyo kesho au leo utaona muda utanipigia simu kwa namba barua pepe ya 07586947, nyingine 0614891001. Asante binti, tutawasiliana. Jioni njema na Mungu akubariki.
Haya. Asante.
Mandege genaya. Lomandege luno lusumba no.
Jesus!
Nakuwila ng'wana. Bise baba basukuma mandege du.
God have mercy upon us.
Basabe na baliudi. Tena bamalile kulima masumba du. Bise lo mandege lusumba lulu. Bise baba hantu barahena nakuwila.
You get it? If you don't get it, forget about it.
Tahe na.
I don't want peace.
Kana kwa mtaa.
I want problems always.
Mtaa gwa basukuma ntoge. Tulima nubegeleja majiliwa gise genaya.